Mimi naitwa Beatrice Kilima, ni katibu msaidizi wa usharika wa Mji Mpya. Leo katika siku ya kina mama, ninapenda kwanza kuwashukuru wamama kwa kujitoa, lakini nawashukuru kwa jinsi ambavyo wanashiriki katika shughuli mbalimbali za kuliendeleza na kulifanya kanisa letu kwanza lipendeze, lakini pia kujitoa katika mambo mbalimbali ya kuwasaidia watoto yatima, watu wasiojiweza, lakini pia na wenzetu wanaopitia shida mbalimbali.
Kwa jina naitwa Godselda, ni katibu wa wanawake hapa KKKT Mji Mpya. Umoja wa wanawake au siku ya wanawake ambayo tunaishangilia leo, hii ni siku muhimu sana kwa wakina mama. Ni siku ambayo inamtambulisha mwanamke ni nani. Ni siku ambayo kila mwanamke anatakiwa ajitambue ya kwamba yeye ndiye anayeibeba familia, ndiye anayebeba kanisa, ndiye anayebeba taifa.
Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ya kipekee, siku ya wanawake duniani. Kiukweli wanawake ni jeshi kubwa, na wanawake tukiwezeshwa huwa tunaweza, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu ametupa uelewa na kipawa kikubwa sana cha wanawake kuwa na uhalisia wa mawazo chanya. Tunamshukuru Mungu kwa kweli siku ya leo kwa mafunzo tuliyoyapokea kutoka kwa wanawake wenzetu. Mungu aendelee kutubariki na akatufanyie kazi yale tuliyofundishwa. Amina.
Kwa majina naitwa Martha Mushi. Nina furaha na amani kufika katika siku ya leo. Ni siku ya wanawake duniani. Ninahimiza wanawake wenzangu hasa vijana kukuza amani ya nchi hasa kwa ajili ya kuendeleza maisha bora na kujilinda katika Kristo. Nahimiza vijana tumtumikie Mungu, tumtegemee katika kila kitu, maana ndio kila kitu katika maisha yetu. Nawapenda.